Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na hoja pia kuhusu kauli ya Mheshimiwa Rais. Kwanza kabla sijaenda kwenye kauli ya Mheshimiwa Rais niseme hivi. Tutofautishe mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Yaani sheria tunayoijadili leo hapa ni sheria ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ambao ndani yake inaunda mfuko wa fidia kwa ajili ya wafanyakazi wanaoumia kazini. Sasa hii, waheshimiwa wabunge, ni tofauti na mifuko ya hifadhi ya jamii, yani zile pension funds. Kwa hiyo hivi vitu leo lazima tuvitenganishe. Leo tunadili tu na mfuko, sheria ya wafanyakazi ambayo ndani yake kuna mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Mfanyakazi yote anayeumia kazini, mfuko huu umsaidie. Kwa hiyo lakini nimeshalisema hili kwamba hii ya kuunganisha mifuko, sheria inayounganisha mifuko itasoma kwa mara ya kwanza kwenye mkutano huu wa bunge lako linaloendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa hii ya Mheshimiwa Rais, kauli hii ya kwamba watu wa Mwanza hawatabomolewa kwa sababu walimpigia kura, kwanza siamini hilo la kwanza. Lakini cha pili, ameisema katika context ipi? Sikumsikia mimi hata context yenyewe, tuangalie maudhui alichokisemea hicho kitu. Hapana, mimi sikumsikia, lakini pia hawezi akasema hivyo akimaanisha hivyo. Hapana, tuchukue context, maudhui yale maudhui yake. Lakini mimi niwaombe waheshimiwa wabunge, ninyi ndio mnatunga sheria hizi, muwe wakini, mwasaidie wananchi wenu kuzingatia hizi sheria wanapojenga, na ndio maana tunabadilisha hizi sheria za mipango miji. Na kwenye hili la mipango miji nadhani serikali imejisahau sana. Kama taifa haliwezi kuendelea kama unakuwa na makazi ambayo hakupangwa, miji ambayo haikupangwa hivi. Mipango miji na makazi yaliyopangwa vizuri ni kigezo kikubwa sana katika maendeleo. Na huu ubomoaji unaozungumzwa kwenye barabara hii ya sijui ya Morogoro ile, kwanza hiyo sheria iko tangu miaka mingi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hawa watu walikuwa na taarifa, wanajua wanaojenga pale wanafahamu. Na la tatu, swala hili liko mahakamani na watu kule mahakamani kesi nyingine wameshinda na nyingine zinaendelea mahakamani.
Taarifa mwenyekiti, taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo hili swala sio la kuja kuleta humu ndani.
Haipo.
Kwa hiyo ndio kusema hilo swala. Waheshimiwa wabunge, tuwashauri wananchi wetu waishi kwa kuzingatia sheria. Ndio basi tu.